Resa taramanda, resa. Kumbuka leo ni siku ya maombi. Kumbuka leo ni siku ya maombi. Omba kama hutaomba tena. Maanisha unachokiomba. Mwambie Yesu, rudisha kiti cha enzi cha mwanaume Tanzania. Rudisha kiti cha enzi cha kijana wa kiume. Rudisha wazee wa makamo, watu wa makamo Yesu, wakawe na maamuzi katika familia. Watu vijana wakawe na maamuzi katika familia. Repo sataramanda. Biblia inasema nimekuandikia wewe kijana kwa kuwa una nguvu. Repo sataramanda, o ramashataramanda, reshataramanda, resindaramanda, o rapashata. Omba kwa ajili ya kijana wa kiume, kijana wa kiume. Omba kwa ajili ya kijana wa kiume. Ninaona vijana wa kiume wengi ambao hatima zao zinapotea, hatima zao zinapotea kwenye sadaka. Walitolewa sadaka kwenye miungu, walitolewa sadaka kwenye mizimu, na sasa hawana maamuzi tena. Walitolewa sadaka wanaume. Unapoomba utasikia nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Resha taramanda. Hata kama wewe sio mwanaume, mwombee kijana wa kiume. Ameondolewa maamuzi, amewekewa tamaa ya mwili kuliko maamuzi. Resha taramanda, resindiribanda, nirapashata, resata, resataramanda, resataramanda. Kuna moto umeachiliwa na usikia, kuna moto umeachiliwa na usikia. Reshandarama. Kama ni mzazi una mtoto wa kiume, mwombee sasa kwa damu ya Yesu. Rapashata, rapashata, resata, resandarama, resata. Warfare and intercession, warfare and intercession. Guardian pray, watcher pray, guardian pray, watcher pray, guardian pray, watcher pray, guardian pray, gatekeeper pray, guardian pray, gatekeeper pray, watcher pray. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Guardian pray, watcher pray. You are a watcher of that family. And the name of Satan. Omba kiti cha enzi cha mwanaume akipo Tanzania. Omba kiti cha enzi cha mwanaume. Nimeona kiti kizuri sana, alafu nikaona kiti kingine kikubwa kikaja kikakivunja kile kizuri. Nimeona kiti cha dhahabu kimevunjwa na kiti cha mbao, na Roho ananiambia hicho cha dhahabu ni kiti cha enzi cha mwanaume. Rapa, rapaka, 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 rapa, rekaka, raka, rapake, resata. Israeli ilikuwa inatawaza wafalme wa miaka 8 wanakaa kwenye kiti. Watoto wako wa miaka 8 wana uwezo wa kukushauri mpaka ukashtuka. Mtoto wako wa kiume amebeba neema ya ajabu sana. Omba kiti cha enzi cha mwanaume kirudi kwenye nchi. Leo familia inakaa, wanaume wameshafika, wanashindwa kufanya maamuzi, wanaambiwa kelele, usifungue mdomo mpaka dada yako aje. Rapaka, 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 reketikitiki, rapa. Bonde la uvuli wa mauti limemshika mwanaume. Bonde la uvuli wa mauti limeshika mawazo ya mwanaume. Ni bora akatumie pesa kwenye kubeti kuliko kumtumia mama yake. Ni bora akabeti kuliko kutuma child support kule alikozalisha. Repa shaka, repa shaka, repa shaka, repa shaka, rapako, risaka. Wazazi omba, wazazi omba, hiyo sio hali ya kawaida. Wazazi omba, hiyo sio hali ya kawaida. Mwanaume akikosa maamuzi sio hali ya kawaida. Taifa linawayawaya kwa sababu mwanaume hana maamuzi. Mwanaume ndo amebeba maamuzi. Hatima ya taifa ipo katika mwanaume anayetoa sadaka. Sadaka inatakiwa kutoka kwenye mkono wa mwanaume. Repaka, repaka. Sijasema mwanamke asitoe sadaka. Nasema hatima ya nchi imewekwa kwa huyo mtoto wa kiume unayetaka kumkatia tamaa. Karapaka, rapaka, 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 rapa. Biblia inasema na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Manake napokuambia uombee mtoto wa kiume kama huna, ila kama una mzazi mwenzako, huyo ni mtoto wako, muombee. Rapa. A creature can be a man outside and a boy in the heart. So you have to pray for these people who look like men outside, but they are boys in character. One of a character of a boy, a boy does not take responsibility of where he's supposed to be held accountable. Sio sawa leo unaona wanaume wamejaa vijiweni, wanawake wamejaa makazini. Kiuliza idadi Wadada wangapi mmetoka kazini saa hizi? Na wababa wangapi ama wakaka wangapi tumetoka kazini sasa hizi? Takuja kugundua hali ya taifa inahitaji uponyaji. Inahitaji uponyaji. Inahitaji uponyaji. Ropo koriasa repeki rapaka.